Inaweza ikanyanyuliwa na trekta la horsepower aina tofauti kuanzia 45 mpaka 75.
Ile ni nini?
Ile pale ni mashine ya kuchabanga udongo.
Inachanganya udongo pamoja na maji kwa sababu maeneo mengi yanakuwa yanalimwa huku yakiwa yana maji. Kwa hiyo ni maalum kwa ajili ya kuchabanga au kuchanganya ardhi.
Na mtambo huu?
Pamoja hizi zote mbili ni zinafanana, ila hii ni njia 7 wakati hii ni njia 8.
Kumbe zote za aina moja.
Zote ni za aina moja. Hili eneo lote ni la Agricom, na ili eneo la kwanza tulilopita ni eneo ambalo mheshimiwa ni kwa ajili katika hatua za mwanzoni za kuandaa shamba. Wakati hapa ni matrekta aina ya Swaraj. Ndio tunaweka mkataba na benki, tunamdhamini na dhamana ni chombo chenyewe na wala sio kwamba labda aweke nyumba. Yes. Ndio, hizi ni pawatila na ni maalum kwa ajili ya wakulima wadogo, kwa sababu katika kuwawezesha wakulima tulikuja na pawatila, na kwa mwaka jana tu tumeweza kuuza zaidi ya pawatila 1000 kwa mwaka 2022. Hii ni mashine ya kukausha nafaka mbalimbali, mahindi na mazao mengine kama hayo. Mheshimiwa, ninaomba nielezee kwa kifupi kwa nini tumekuja na mashine hii hapa. Tumeona takwimu mwaka jana nasema kwamba dunia itakuwa ina watu bilioni 9,700,000 ifikapo mwaka 2050. Tanzania tu itakuwa ina watu milioni 70. Lakini katika nchi 8 zinazochangia ongezeko la watu hao, Tanzania ni mojawapo. Kwa hiyo uhitaji wa chakula umekuwa ni mkubwa. Sasa pamekuwa na changamoto kubwa sana ya ukaushaji wa nafaka hizi baada ya mavuno, na wakulima wengi wamekuwa wanapata hasara na wakishindwa kuweza kuyafikia masoko ya kimataifa. Lakini mashine hii inakuwa inasaidia kukausha na pia kuweza kuondoa sumu kuvu, sababu iliyokuwa imetufanya kwamba tusiweze kwenda katika kuuza katika soko la kimataifa. Kwa hiyo ni mashine ambayo ni nzuri sana, inapunguza muda, ni mashine inaweza kukausha magunia 70 ndani ya masaa 3 mpaka masaa 5 kulingana na unyevu wake, au tunaweza tukasema ni tani 7. Lakini tuna mashine kubwa zaidi ambayo ipo na tumefanya majaribio katika bonde la Mbarali.
Hii mashine inavutwa na trekta na inasaidiwa na trekta. Kwa hiyo ni mobile. Kwa hiyo wameenda kufanyia pilot pale Mbarali, ambapo mkulima badala ya kuanika mpunga nje anafika anaingiza mashine yake, mpunga wake unakaushwa, kwa hiyo ile moisture content inafikia kiwango kinachotakiwa. Badala ya kuanika nje inakuwa saa nyingine wakienda kukoboa unakatika. Kwa hiyo wameanza hii, tuione itakavyo perform, alafu tutaendelea nao huko mbele.
Kwa jina naitwa Margaret Wabwene, ni afisa mauzo kitengo cha vipuri. Cha kwanza kabisa kwenye kitengo hiki cha vipuri, sisi kama kampuni tumehakikisha kwamba kila bidhaa ambayo sisi tunauza tumehakikisha kwamba tunauza na vipuri vyake pia, kwa sababu kifaa kisipokuwa na vipuri inakuwa haina maana ya kifaa kuwepo, kwa sababu kikiharibika tu ina maana mkulima hawezi kuendelea na shughuli zake za shamba. Kwa sisi kama kampuni tumedhamiria kumsapoti mkulima kuanzia anapokinunua kifaa na anapoendelea na shughuli zake.
Na vifaa gani hasa ambavyo mmekuwa mkivitoa kwa wakulima?
Vifaa ambavyo tumekuwa tukivitoa kwa upande wa bidhaa kama bidhaa, kuna majembe, kuna pawatila, kwa maana kwamba trekta ndogo na kubwa, lakini pia tuko na vifaa kwa ajili ya kuvunia mazao tofauti tofauti, kwa ajili ya kukausha, kusafirisha. Hivyo ndio vifaa ambavyo tumekuwa tukiuza kama bidhaa. Pia na spare zake kama nilivyoainisha mwanzo kwamba kila bidhaa ambayo tunaiuza iko na spare zake ambazo mfano wake ndio huu ambao unaonekana hapa.
Utofauti wenu na kampuni nyingine ni nini hasa?
Cha kwanza, sisi tunauza bidhaa halisi kwa upande wa vifaa kama vifaa, lakini pia vipuli vyake. Namba mbili, vifaa vyetu vinapatikana kwa urahisi na kwa bei ya chini, kwa gharama nafuu. Ukanda huu wa kusini, nyanda za juu, tunapatikana mkoa wa Mbeya, wilaya ya Mbarali, kata ya Igurusi, ambazo ni kama kilomita 60 kutoka Mbeya mjini kama unaelekea Dar es Salaam. Lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, LinkedIn, kote huko tunapatikana. Tunapatikana kwa jina la Agricom Africa Limited.
Naitwa Ashura Mkweti, ni manager wa service katika kampuni ya Agricom Africa Limited. Tumeanzisha bidhaa yetu mpya ya service kibingwa. Katika bidhaa hii mpya ambayo tumeianzisha ni kwamba utakaponunua trekta kutoka kwetu utapata service kwa mwaka mzima. Na service hii utapata mara 5 ndani ya mwaka mmoja.
Itajumlisha ubadilishaji wa oil pamoja na filters pamoja na ufundi na kumfuata mteja popote alipo. Kwa hiyo mteja atakaponunua trekta kutoka kwetu atapata pamoja na service kibingwa, na faida ambazo mteja atazipata ni kufuatwa popote alipo. Tunafahamu kwamba ni changamoto kwa wakulima kutoka shambani kurudi mjini kwa ajili ya kufanyiwa service. Kwa hiyo sisi kama Agricom tutafuata mteja popote alipo kwa ajili ya kumfanyia service na kwa wakati sahihi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mteja atapata vipuri halisi kutoka kwetu, hiyo ni pamoja na oil pamoja na filter. Lakini jambo la tatu, mteja atapata mafunzo na ukaribu wa elimu ya jinsi ya kutunza chombo chake. Tunakaribisha sana wateja wetu kuja kununua trekta kutoka kwetu, kwa kuwa sisi ni wa kwanza katika kuleta huduma hii ya kufanya service unaponunua trekta kutoka kwetu. Kwa hiyo tunakaribisha wateja wetu kuja kununua trekta na zana za kilimo kutoka kwetu, kwa kuwa pamoja na huduma ambayo nimeielezea, mteja atapata pia nyongeza ya punguzo la bei katika kununua vipuri kutoka kwetu. Na vipuri hivi tukumbuke kwamba ni halisi na ni sahihi kwa ajili ya kilimo chetu. Nawakaribisha sana kwenye mabanda ya Nane Nane hapa Mbeya, tupo kwa ajili ya nyinyi wateja